Shukran za kutosha zikufikia popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa na uhakika kwamba unaendelea kuenjoy msimu huu hapa wa Christmas. Tunaomba Mwenyezi Mungu bwana tupambanie, ora tutangulie, tuvuke tukiwa salama. Mwaka 2026 bwana iwe ni mwaka nzuri, mwaka fulani hivi wa mafanikio, na uhakika mambo yataenda vizuri sana. Sasa let's talk about opinion polls. Kitu kimoja au cha kwanza ambacho nataka kujua kuhusu opinion polls ni kwamba haya ni makampuni ya watu na kampuni yoyote mwisho wa siku kikubwa na cha muhimu ni lazima ifanye kazi na ilipe wafanyikazi na mwisho wa siku wapate na profit pia. Kwa hiyo wanafanya biashara kwa ufupi kabisa, sio? And kuna muda, kwa sababu pia viongozi si wanahusishwa, kuna baadhi ya viongozi ambao kuna namna huwa wanapenda majina yao yakitajwa huko nje. Kwa mfano leo hii ukitembea huko nina uhakika Ruto anakuwa miongoni mwa watu ambao wanataka medias mitaani, vyombo vya habari, sijui na wapi huko, akitajwa jina lake basi liwe linatajwa kwa uzuri. Kwa mfano unajua Ruto kuendelea au tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027 ndo candidate bora zaidi ya wengine, umenipata eh? And haya yote yanatokea wakati unakuta makampuni haya ya opinion polls waga pia wanalipwa, by the way, yeah, waga wanalipwa kuhakikisha kwamba kuna details ambazo wanatoa kuhusu viongozi fulani ili viongozi wale waonekane wanafanya vizuri. So usiwachukulie serious sana, lakini pia usiwaassume sana eh. Chochote kinaweza ikatokea. Hii ni siasa, kuna biashara. Najua opinion polls wana deal na hawa wanasiasa, na sometimes wanapotoa ripoti ina depend nani wanazungumzia, huyo nani kawafanyia nini, or wao wenyewe wanazungumzia nani ambaye au wanazungumzia nani ambaye maybe hata hajalipa kitu chochote. So ina depend kama ni biashara sawa, kama ni research ya kweli pia poa kabisa. So kuna taarifa ambao walitutengenezea hapa runinga ya NTV and taarifa hii hapa inahusu vitu tofauti tofauti, preferred candidate 2027 after Baba, Luo Kingpin, nani ana asilimia kubwa, broad based, team broad based na team United Opposition gani ndo ina support kubwa, umenipata eh? Walifanya research yao and wakawa wanatuletea vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho natamani tufanye hapa right now ni nikupe kwanza opinion poll yenyewe inasemaje kuhusu vitu gani, lakini mimi nilitaka tu kugusia upande moja tu, upande huu nakwambia tukimaliza kuiona taarifa yenyewe. Kwa hiyo itazame kwanza taarifa yenyewe, alafu ndo nikwambie ni sehemu gani nataka tugusie.
President William Ruto remains the most preferred candidate should a general election be held today. A survey released by Infotrak Research and Consulting Limited places the head of state well ahead of other political figures who have expressed interest in the presidency, including Jubilee Deputy Leader Dr. Fred Matiang'i, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, and retired Chief Justice David Maraga. The survey also shows that the broad-based government is the most popular political formation among Kenyans, while revealing that residents of Nyanza region perceive Babu Owino as their political kingpin following the death of former Prime Minister Raila Odinga. David Muthoka begins our news today.
With the 2027 general election just over 20 months away, a survey by Infotrak has revealed that a majority of Kenyans will vote to hand President William Ruto a second term in office. According to the survey conducted between 19th and 20th December 2025, 28% of respondents say they will vote for President Ruto, 13% will back former Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i, 12% will vote for Wiper leader Kalonzo Musyoka, 7% will support Embakasi East MP Babu Owino, 5% will vote for former Deputy President Rigathi Gachagua, 2% will back PLP leader Martha Karua, while another 2% will support retired Chief Justice David Kenani Maraga.
On political formations, 32% of Kenyans say they support the broad-based government, while 22% back the united opposition led by Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, and DAP-K leader Eugene Wamalwa. A further 17% support the Kenya Moja Alliance, widely seen as a third force comprising politicians such as Babu Owino, Edwin Sifuna, Ndindi Nyoro, and Gathoni Wamuchomba. Meanwhile, 29% of respondents said they do not support any of the identified political formations. At the party level, UDA emerges as the most popular party with 23% support. ODM follows at 19%, DCP at 6%, former President Uhuru Kenyatta's Jubilee Party at 5%, and Wiper at 4%. Asked which issues will influence their vote in 2027, 46% of Kenyans cited the high cost of living, 27% mentioned corruption, another 27% healthcare, 26% education, while 25% said youth employment will be a key consideration. On the question of Luo political kingpin following the death of Raila Odinga, the survey places Embakasi East MP Babu Owino ahead of other contenders. 33% of respondents said Babu should take up the mantle, 10% backed ODM leader and Raila Odinga's elder brother Oburu Odinga, 7% supported Homa Bay Governor Gladys Wanga, while 4% said Siaya Governor James Orengo should lead the Luo community. On the performance of the Independent Electoral and Boundaries Commission, 31% of Kenyans said the recent by-elections were not free, fair or credible. 29% said they were somewhat free, fair and credible. 16% said they were mostly free, fair and credible, while just 8% described the 27th November mini-polls as very fair, free and credible. The survey covered all 47 counties with a total of 1,000 respondents aged 18 years and above interviewed. David Muthoka, NTV, Nairobi.
Alright, sasa unaelewa the reason why nilikwambia kuna mengine hutakiwi kuchukulia serious, eh? Yeah, I told you kwamba hapa sio kila kitu natakiwa kuchukulia serious. Eh? Kuna mengine chukulia serious, kuna mengine kwa sababu sasa hivi hata ukianza kuangalia comment section kuhusu opinion poll ambao tumepata details nyingi kuhusu watu tofauti tofauti. You know, people are talking about eti Ruto preferred candidate kutoka wapi? Kwani hiyo research wao wamefanya vipi? Au sio? Hebu nataka nigusie hapo kidogo. Hapo kwa preferred candidate hapo nataka nigusie before niendelee. So not that sasa Ruto ni preferred candidate. I think term nzuri ambayo tunaweza tukatumia hapa, hiyo inakaa kibiashara zaidi. Hiyo ya Infotrak kama sio kina nani kutuambia kwamba Ruto ndo preferred candidate, hiyo inakaa kibiashara sana. Yaani Ruto na watu wake wanataka huko nje stories ziende kwamba Ruto ndo watu wanamtaka. Sio kama unanielewa. Unajua binadamu tuna huwaga tunawaza vitofauti sana, eh? Yeah, yani leo hii unaweza ukaona mtu anasema au hata vyombo vya habari vinasema unajua Ruto ndo preferred candidate, na anaamini hivyo na anasema ah, kweli eh? So kama ni preferred, na mimi basi inabidi nimsupport na kitu kama hiyo. So the more majina ya Ruto au jina la Ruto linaendelea ku trend kwamba yeye ndo preferred, kwa namna fulani au kwa namna moja au nyingine, kuna namna pia ina influence watu kuamini kwamba kweli kumbe ni yeye, lakini ni biashara hiyo, inakaa kibiashara kidogo. What I can say ni kwamba I know wakifanya comparison watatuambia hizi stories za United Opposition. You know the reason why Ruto anaonekana ahead, wacha nitumie term ahead of United Opposition, ni United Opposition bado hawajakuwa sure. Umenipata, eh? People are not sure wao wenyewe they are, I don't know if kama wao wako sure, but what I know ni kwamba wananchi bado hawako sure. Why? Kwa sababu hawajatangaza mtu mmoja ambaye atapeperusha bendera ya United Opposition, kwa sababu unakuta asubuhi tukiamka Rigathi anasema yeye ndo the best, Kesho Matiang'i ndo the best, siku nyingine ni Kalonzo. So hawajaitengeneza hiyo formation nzuri ambayo inaweza kufanya mtu akae chini na apige hesabu zake na aseme, "Wow, hawa sasa ndo tunataka kuwafuata," kwa sababu pia na wao watakavyojipanga pia, trust me, watakavyojipanga kama United Opposition ndo itafanya watu, ndo itaamua watu wanawasupport vipi. For example, leo wakiamua Rigathi Gachagua ndo party ndo anaongoza United Opposition, eti yeye ndo atakuwa na compete William, ndugu yangu, kuna watu hawatamsupport. Aya, the same same thing leo wakiamua Kalonzo ndo atapeperusha bendera ya United Opposition. Of course kuna watu watasupport, kuna wengine hawatasupport. Same na Matiang'i, kuna watu watasupport, wengine hawatasupport. So ina depend na namna ambavyo wao wenyewe watajipanga. Ndio kitu ambacho tunasubiri hapa. Now, issue yangu kubwa kwenye hii opinion poll ni story ya Babu Owino kuwa Luo Kingpin after Raila. Of course, Babu yeye mwenyewe ashai kuonyesha dunia kwamba manzee, I'm ready kama kijana wenu ambaye kwa muda mrefu nimewaonyesha bwana, nimewaonyesha kwamba nina uwezo wa kupambana, nina uwezo wa kufuata zile nyayo za baba na nihakikishe kabisa kila kitu kiko sawa. Anakuwa miongoni mwa watu ambao pia wanatajwa, apart from yeye mwenyewe kujitaja, anatajwa na watu mbalimbali. Na najua you can imagine hii sasa ndo ile opinion poll nzuri ile legit, kwa sababu ODM wana wabunge wangapi? Almost 86, wako wengi sana, almost 86 baba alikuwa anawaongoza. Umempata, ukiwaongeza mpaka na wale ambao waliendaga State House February 2023, wote wote wote, wale ambao wako broad based, wale ambao wako nje, but Babu Owino ndo huwaga anaongelelewa or ndo anaonekana. That one shows you kwamba there is something special about this Babu Owino and sio kitu cha kusema, sio kitu cha kumwekelea, sio kitu cha kupiga tu story. Babu tumemuona kwenye occasions nyingi sana, nyingi, yani hata anapoingia sehemu fulani unakuta watu bwana, vibe linakuwa la hatari sana, watu wanamkubali, huyu ndo mtu ambaye tunamtaka, inakuwa ni kelele, inakuwa ndo hivyo. Sasa mtu kama wewe utamnyima vipi nafasi? Anafanya vizuri, he's doing well kabisa, na ni threat kwa those 85 ODM MPs, ni threat kubwa. And uzuri yuko upande huu mwingine wa akina Sifuna. So akina Sifuna, what they need ni kushikana tu. At the end of the day they have someone who at the end of the day watu wanampenda. So if people loves you or like you or likes you, at the end of the day that's an advantage. Umenipata, eh? Added advantage, watu wanakupenda. Kwa hiyo you can imagine kama akipewa nafasi ya party leader au itakuwaje? Si ndo atawasumbua sana hawa watu wengine? Yeah, so tunasubiri tu kuona ni kitu kipi kitafanyika hapo, mtazamaji wangu. But again we have to discuss this one and I need to explain some other things hapa kuhusu Babu Owino kuwa kingpin after Raila. Kitu cha kwanza ambacho nataka niseme hapa, kujaza viatu vya baba inaweza ikawa ni mtihani mgumu, lakini kukosekana kwa baba haimaanishi kwamba hatuhitaji mtu mwingine ambaye anaweza akawa anacheza ile role ambayo alikuwa anacheza baba, sababu it's very very important kuwa na mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuongoza, umenipata, jamii. It's something ambayo ni very very important politically speaking, kwa sababu at the end of the day kuna sehemu mtatakikana kama jamii, umenipata, eh? Kuna baadhi ya vitu ambavyo mtakuwa mnasukuma kama jamii, and at the end of the day kama huyu yuwasema, huyu yuwazungumza hivi, huyu sijui yuwasema vipi, inakuwaga ni mgogoro sana. Kwa hiyo ni vizuri sometimes kuwa na mwakilishi, yani ni kamtu kamoja tu ambako kakitokea hivi heshima lazima inakuwa, umenipata sijui. Kwa mfano kama baba, unajua watu walikuwa wanamtambua kiasi cha kwamba kama hangeongea watu wangekuwa wanasubiri, wacha tungojee baba anasema nini, na alichokisema baba ndo watu walikuwa wanafuata. Kama anadanganya mtu aniambie hapa Double J, hapo utakuwa umedanganya au unadanganya. Umenipata mtazamaji wangu, eh? Yeah. Na imekuwa hivyo na imekuwa hivyo mpaka baba anafariki. Baba watu walikuwa wanamsubiri baba naye, kwani amesema nini? Ilikuwaga hivyo. Umenielewa mtazamaji wangu? So mambo ni kama hayo. So the reason why hawa watu wanamuona Babu Owino, na sio uongo, sio kulipia, sio nini, hii ni legit kama nilivyokuambia mwanzoni. Yes, kuna zingine ambazo ni za kulipia, lakini hii ya Babu Owino hii inakaa legit kabisa. Kitu cha kwanza hapa ambacho wewe unatakiwa kujua ni kwamba Babu ana strong youth support. Strong youth support. Bwana, kama unakuaga na uwezo kama mwanasiasa, waulize hawa wanasiasa wote, Hakuna kitu kitamu kizuri kwa siasa kama wewe mwanasiasa kutembelea sehemu fulani, alafu vijana wanakutambua, wanakuimba wewe. Hiyo tu pekee waga ina influence mtaani, ina influence watu, wanaona kabisa jamaa mbaya yule, ulimuona yule, watu wanampenda. Kumbe vijana wanamtambua, vijana wenyewe washamtengenezea mazingira fulani, yani anapoingia sehemu inakuwa ni vibe, inakuwa ni nini, yani whether ametoa pesa hajatoa pesa, watu wanamkubali, wanampenda hivyo tu, umenielewa? Wachana na viongozi wengine, hawa ni mdomo tu, kelele nyingi, labda wanatumia hela na nini na vitu kama hivyo, but at the end of the day ukweli ni kwamba Babu ana strong youth support. Number two, consistent electoral wins. Babu anakuwa miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa wakiwin. It's not all about kukaa tu eti watu wanakupenda. Umekuwa una win and Babu amekuwa akiwin. Sidhani kama ameshindwa toka anaingia mpaka sasa hivi, though kuna watu wengine ambao pia wamewin mpaka sasa hivi, lakini ile support ambao waga anaonyeshwa Babu ndo inakuwa tofauti. Wao wanaonyeshwa support kubwa sana. Number three, kuna Kiingereza kinasema bold and visible. Bold and visible leadership style. Ni miongoni mwa watu ambao hakunaga cha uoga uoga. Yaani wewe unaongea kitu ambacho kipo, sio kitu cha kukona kona nyingi. Yani bold ni mtu ambaye anakwambia tu like, anakwambia like iko hivi na hivi na hivi na hivi. Like si tuko Mombasa tunasherehekea zile miaka 20 za ODM. Hawa watu wasipotufanyia ABCD tutaenda kufanya maandamano. Ndio boldness ambao tunazungumzia sasa. Hakuna cha kuogopa, sema ukweli jinsi ilivyo, hakuna mambo ya kona kona nyingi, mtazamaji wangu. Lakini pia nizungumzie strong identification with Luo interest. Opinion surveys inaonyesha kwamba many Luo voters wana feel kwamba huyu Babu ni mtu ambaye anaelewa namna vitu vilivyo. Unajua, wakimwangalia mtu kama Baba, they are feeling like Baba alikuwa mtu fulani hivi tough, hakuogopa, aliongea, alishambuliwa. And yani wanapoona Baba wanaona kapicha kadogo hapa kwa mtu kama Babu Owino, unlike hawa watu wengine bwana. Sasa Mbadi, jamani, sio kwa ubaya, Mbadi mimi namheshimu sana. Mtu kama nani tena sijamzungumzia, wote tu mimi nawaheshimu, lakini sasa Babu Owino wanamfikia saa ngapi? Inakuwa vigumu sana. Another thing ni high media presence. You know, there are those leaders who doesn't like media at all. Yani hata kwanza wanaenda kufanya nini? They can't even explain whatever they're doing in that broad base. There are some people who microphone and cameras zikiwa on, they have nothing to explain. Hawana, yani wapo tu watu, yani hata ukiwasikiliza namna ambavyo wanaongea, ndugu yangu, hawana kitu. But again, academic and legal background yuko vizuri sana. Ni miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa aligned na zile ideals za Baba. Ana strong mobilization ability, ana uwezo ile ya kumobilize watu and umati ukawa unaonekana kweli yule Babu Owino amekuja na wale watu, muogope huyo. Yeah, so mambo ni kama hayo, but again generational transition factor, yeah, sometimes pia wanahitaji kuswitch, naweza nikasema kuswitch kwa sababu wanahitaji mtu ambaye ataongoza maybe hata kwa muda fulani, and it's very important mtu kama Babu na jinsi alivyo na umri wake, pole pole tu, pole pole ndo mwendo. So hawa watu wasipanic, akina president wasipanic. Babu is here and Babu atasumbua. That's the truth, whether they want to listen to us or not, the truth is Babu amekuja vibaya. Na this time round haitakuwa nini, haitakuwa rahisi. So mambo ni kama haya, mtazamaji wangu, unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi ni subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Don't ever care what people say, just do what you do.
It's Amadou on the beat.
Oh yeah. Dogorichi, Masauti, Naishi navyo tele.
Caracas.
Tayari kwa pale. Amelala?
Amelala.
So at least penye naweza kubebea sasa, si ndio?
Yeah.
Ametulia tu sasa. Unasema ni kijana ama ni ba ya, nani nachokoza toto?
Ah, nikasikia.
Bado kiasi tu. Yeah.
Oh, okay.
Wanajuanga hawezi tembea. So, yeah.
Aya, Ayuma, songa ukae hapa na mimi.
Uza tu, haina shida. Uza tu. If kama anataka kitu.
Shenya ashiri khukhola.
Ha?
Ngoja kidogo, tuko na kazi kidogo.
Khunenshenya nende khwati ikasi.
Yeah, so tuko sawa. Duka iko sawa, at least wanaweza survive kidogo kidogo. Na tutakuwa tunarudi. Si ndio?
Hata wakati msimu huu wa Christmas tuta make sure tumetengeneza Ayuma nywele at least akae kama mrembo.
Si ndio? Tumwambie.
Huyu ni msichana mdogo, ni venye tu the kind of disability that she has ndio imefanya anakaa hivi, lakini ni mrembo tu sana.
Si ndio? Ayuma.
Ayuma, wewe si mrembo? Wewe si mrembo?
Kina Ayuma, Ayuma wewe ni mrembo bana.
Wewe ni mrembo, ni nywele tu inafaa ushuke, upake mafuta kidogo hapa, utengeneze makucha, alafu sawa.
Si ndio?
Okay.
Sawa. So mambo iko sawa hivyo. Okay, sawa. So finally niko na Ayuma, niko na dada yake hapa na niko na mtoto wao mdogo na duka iko sawa sasa. Duka iko sawa. Ni kuuza tu polepole, si ndio?
Asante.
Walikuwa wananiuliza nani atakuwa anasaidia Ayuma, kumbe kuna kuwa na mtu huwa anamsaidia. So huyu sasa hapa ndo waga anamsaidia, and a very big shout out kwa mtu kama huyu, kwa sababu kufanya kazi kama hii waga ni ngumu sana.
Ni ngumu.
But again, Mungu siku zote akitutangulia hivi ambavyo ametutangulia, unakuwa hapa unamsaidia, na sisi pia tuko hapa, si ndio? Tutakuwa tunakuja polepole na kila kitu kitakaa vizuri.
Asante.
So kwa mandugu zangu ambao walikuwa wananiuliza na nilipataje Ayuma, ule sasa anaitwa Magi. So Magi ndo alini introduce kwa Ayuma. Ayuma akasema bana, huku wanaendelea kupambana, so ni booster tu kidogo, maisha iendelee, na ndo maana ya familia. So Team Double Updates, nawashukuru sana popote pale mlipo. Tunafanyaga hivi, we've been doing this na tutaendelea kufanya hivi, tusimame na watu tofauti tofauti and kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Amen.
So tupambane. Mimi hapa nataka nikirudi napata vitu zinaendelea, si ndio?
Amen.
Ndio pia tunaweza boost boost, kesho tuweke mahindi hapo nje, tuweke maharagwe na vitu zingine, si ndio?
Asante. Nitashukuru.
By the way, tunakushukuru sana kwa kushika dada Ayuma hapa. Unafanya kazi nzuri, si ndio?
Amen.
So pole pole tu kila kitu kitakaa sawa. Asanteni.
Asante.